Baada tu ya Prince Indah kuweza kufanya harusi yake hapo jana, harusi ambayo pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kuizungumzia pale katika social media, harusi ambayo pia aliweza kufanya tu na girlfriend wake wa muda mrefu ambaye pia watu wengi tu zaidi wanamfahamu pale katika social media. Kumetokea tu issue nyingi pale katika social media baada tu ya harusi, watu wengi tu pia wakisema tu ya kwamba waliweza kutumia hela nyingi, na pia tu jamaa fulani kuweza kujitokeza pale katika social media kuweza kusema ya kwamba mke wa Prince Indah yuko na mtoto wake, kitu ambacho pia watu wengi tu wanaendelea kuongelea pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu aliweza kuenda tu pale live kwenye TikTok na kuweza ku expose hiyo issue nzima. Kumbuke tu inakuja siku chache tu baada ama siku moja baada tu ya Prince Indah kuweza kufanya harusi, baada tu ya kumvisha mke wake pete, naye akakuja akakama up na hiyo issue nzima kuweza kusema kwamba mke wa Prince Indah yuko na mtoto wake, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea kutoa reactions zao pale katika social media, wakisema tu labda ni kiki anatafuta, na wakisema tu hata kama ako na mtoto wake basi hangeweza kutokea sasa hivi kwa sababu tayari tu wameweza kufanya harusi na hakuna kitu chochote ambacho pia kinaweza kufanyika, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kutoa reactions zao pale katika social media baada tu ya mtu kuweza kujitokeza kusema vile, kwa sababu ni issue sensitive zaidi na ni issue ambayo pia labda tutaweza kuichukulia very serious kabisa. Watu wengi tu wakimadvise kwamba labda angeenda kwa harusi hapo jana aweze kusema hivyo, lakini ni kitu ambacho pia hakuwa ama kuonekana pale, na ameweza tu kusema baada ya harusi kuweza kufanyika, na wengine tu wakisema labda Prince Indah aligongewa baadhi tu ya Wakenya pale katika mitandao za kijamii, lakini ni kitu bado kijaweza kuwekwa clear kabisa kwa sababu tu tayari mwanadada ashafanya harusi, walishatoa mahari karibu ng'ombe 15 na pia kulikuwa na mbuzi kama 4 vile, kulingana tuna hesabu ambayo pia ilikuwa inapigwa pale, na pia harusi ambayo pia ilikuwa tu tunasema ni multimillion wedding, kwa sababu ni wedding ambayo pia watu wengi tu zaidi waliweza kuonekana pale na machopa, wengine na gari za kifahari sana. Ni harusi ambayo pia iliweza kutumia hela nyingi zaidi, na yeye kuweza kujitokeza kuweza kusema hivyo ni kitu ambacho pia hakikai sawa kabisa pale katika social media. Watu wengi tu wakimwambia hata kama ni ukweli basi aweze kumove on, kwa sababu tu tayari mwanadada ashaolewa na yuko na Prince Indah na hakuna kitu ambacho pia anaweza kichange kabisa. Lakini kumbuke tu pia Prince Indah ni msanii, lazima tu watu lazima wakuje na vitu zao, lazima watu wamuongelelee, na ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow in details pale katika social media kuweza kujua zaidi. Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
with the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.